Leo show inaendelea. Kino Boys watawakaribisha Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Young Africans watakuwa wageni kwenye mchezo huo. Lucky ML ambaye ameendelea kuweza kusifu viwango vya wachezaji wake, na taarifa ambazo zipo ni kwamba Bernard Morrison kumbe aliumia kwenye mchezo wa watani wa jadi, na uzungumzia ule mchezo uliopita uliopigwa siku ya Jumapili. Young Africans akafanikiwa kuweza kuibuka na bao la ushindi moja, na Bernard Morrison ndiye ambaye mfalme sasa hivi pale Jangwani. Na leo Kino Boys sasa bado sijafahamu kama anaweza akajumuishwa kwenye kikosi hicho ama bado anauguza majeraha. Iko vipi? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Asante na heshima kubwa sana kama tayari umeshakwisha kubonyeza subscribe na taarifa hizi basi zinakufikia popote pale ambapo unakwepo. Lakini kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe uweze kufanya hivyo, kwani zitakufikia kila siku ama kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa mpya, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo. Voice Kitaa TV, na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi kama kawaida, ambako jana baada ya Simba Sports Club kuweza kumchapa mtu 8 o'clock kwa maana ya mabao 8-0, Singida United iliweza kupokea kipigo kitakatifu. Nafikiri hii ni hasira ya Simba Sports Club baada ya kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo walipata sehemu ya kuweza kujipoza ama walipata sehemu ya kuweza kuangushia hasira zao, ilikuwa ni Singida United. Leo Young Africans inaingia dimbani kuweza kucheza na vijana wa Kinondoni Kino Boys, na wazungumzia KMC ambao hali yao si nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huku Bernard Morrison ambaye kwa taarifa za kocha Lucky ML ni kwamba aliumia kwenye mchezo wa watani wa jadi, azungumzia mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 8. Morrison mwenyewe amesema kuwa shangwe za mashabiki wa Young Africans kwanza zilimpa mzuka sana, ama ndizo ambazo ziliweza kumpa nguvu ya kuweza kupambana kwa ajili ya timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi na bao hilo la timu yake ambayo ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa wa dabi baada ya kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo na kuweza kuitumikia mabingwa wa kihistoria ama kuweza kuwatumikia Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili. Morrison anasema kuwa wingi wa mashabiki na kelele zao mwanzo mwisho ziliweza kumpa nguvu ya kuweza kupambana kuweza kuifungia bao la ushindi timu yake. Kelele za mashabiki zilikuwa nguvu kwangu na timu kiujumla zilinifanya niwe na furaha na naamini wahusika kwa kiwango kikubwa kwenye ushindi wetu pia tuliopata mbele ya Simba. Wao ndio ambao waliweza kuhusika kwa asilimia kubwa ama kwa namna moja ama nyingine. Wakati Morrison akiendelea kuwa gumzo, kocha Lucky ML ameendelea kuweza kusifu kiwango bora zaidi ambacho kimeendelea kuweza kuonyeshwa na nyota wake ama wachezaji wake kwenye kikosi hicho cha Jangwani kwa kuendelea kuweza kupata matokeo mfululizo ama kuweza kupata matokeo ya ushindi mfululizo. Kocha Lucky ML amesifu bao la kiungo mshambuliaji Bernard Morrison na anaamini kwamba asingejitonesha na kuweza kumtoa uwanjani basi angewafunga bao lingine la pili katika mchezo huo ama walivyoweza kukutana watani hao wa jadi. Kauli ya kocha Lucky ML ilikuja baada ya Young Africans kuweza kuitungua Simba bao 1-0, Bernard Morrison akiwa ndiye muuaji aliyefunga bao dakika ya 44 ya mchezo na alipiga mpira wa adhabu ndogo nje kidogo ya eneo la 18 ikiwa ni umbali wa mita kama 25 hivi na kuweza kufanya mchezo ukabadilika kabisa na Simba wakawa sasa watumwa kwenye mchezo huo. Maanake ni kwamba walikuwa wanatafuta matokeo ya ushindi. Luki anasema kuwa Morrison alipata majeraha ya goti mazoezini siku ya tatu kabla ya mchezo huo wa Kariakoo Derby, lakini hakuweka wazi katika hilo kwa kuhofia kuweza kuvujisha mbinu kwa wapinzani wao. Luki anasema kwamba hakutaka kumtumia kiungo huyo, lakini baada ya yeye mwenyewe kuomba acheze dakika 45 ndio akampanga katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, na kuongeza kuwa alimpanga baada ya kumwahidi kuifunga Simba katika dakika 45 za kwanza alizoomba kuweza kucheza na kufanikiwa kweli kuweza kutimiza ahadi hiyo ama kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa amemwahidi kocha wake katika dakika 44 tu kabla ya dakika 45 hazijamalizika akawa ametimiza ahadi yake. Hizi ni taarifa kutoka ndani kabisa ambako amenukuliwa ama alisikika akizungumza Luc Eymael na kusema kuwa Morrison hakuwepo kwenye mipango yangu ya kumtumia katika kikosi cha kwanza. Ni baada ya kupata majeraha siku tatu kabla ya mchezo huo. Nilimpanga baada ya yeye mwenyewe kuomba acheze dakika 45 tu, na ndio maana alivyoongeza dakika alionekana kusikia maumivu na kuanguka kila wakati kabla ya kumtoa dakika ya 50 na nafasi yake nikamuingiza Patrick Siboma na PS Machine. Mabadiliko ya Morrison niliyajua muda mrefu, hivyo nilikuwa nimeshajiandaa kabisa na niliamini kama asingekuwa na majeraha basi angefunga mabao mengi zaidi ya hilo moja ambalo alilifunga, kwani namfahamu uwezo wake. Mwisho wa kumnukuu kocha Luc Eymael ambaye ameweka wazi kuhusiana na Bernard Morrison ambaye alikuwa na majeraha. Kwa hiyo alicheza kwenye mchezo huo akiwa na majeruhi ama akiwa ni mgonjwa, lakini mwenyewe alitamani ama aliomba kuweza kucheza kwa dakika 45, maanake ni kipindi cha kwanza peke yake, na baada ya hapo basi alikuwa yuko tayari kuweza kufanyiwa mabadiliko kwa maana ya substitution na kuweza kuingia mwingine, na kocha Luc Eymael alifanya hivyo na kuweza kumtumia Bernard Morrison ambaye licha ya siri ambayo ameiweka wazi Luc Eymael, lakini bado Bernard Morrison alikuwa mwiba wa kotea mbali ama alikuwa mchezaji hatari kwenye mchezo huo dhidi ya watani wao jadi na wazungumzia Simba Sports Club. Sijapokea ripoti hapa kuhusiana sasa na Morrison kama atakuwepo kwenye kikosi ambacho kitacheza leo dhidi ya KMC ama kwenye mchezo dhidi ya Kino Boys, na nafikiri bado haijanifikia, lakini kama itanifikia basi nitakufahamisha, kwa sababu kwa mujibu wa Luki anasema kwamba alikuwa na majeraha na tunafahamu alitumikia tena mchezo. Kwa hiyo ile naweza kusema kwamba ule uchovu huenda bado kawepo, lakini pia bado akawa anaweza kuguza majeraha ama anauguza majeraha yake. Kwa hiyo huenda wakamkosa, bado si asilimia zote 100 kuhusiana na Bernard Morrison, lakini taarifa ama ripoti zitakavyotoka basi tutafahamu, ama kikosi kitakavyokuwa kimeweza kunifikia mimi nitakufahamisha hapa na utafahamu kama Bernard Morrison atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wakiunda kikosi dhidi ya vijana wa Kinondoni na wazungumzia KMC kwenye mchezo wa leo, muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Na hizi ni salamu mara baada ya Simba jana nafikiri kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Young Africans kwa vyovyote atapambana, lakini pia Azam Football Club ambaye siku ya juzi alipata matokeo ya ushindi dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kazi ni kwa Young Africans leo ambaye tayari ana alama 50 kwenye michezo 25 ambayo wameicheza, na wazungumzia Young Africans, na wapo katika nafasi ya tatu. Wamezidiwa alama 4 na Azam Football Club ambaye yupo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, yeye na akiwa amecheza michezo sawa na Simba, manake ni michezo 28. Na Young Africans ukiangalia tayari ameshakwisha kucheza michezo 25. Kwa hiyo endapo leo ni mchezo wa 26 na akifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, manake ni kwamba atakuwa nyuma alama moja, ambako atakuwa amemkaribia Azam Football Club mwenye alama 54. Manake ni kwamba pia kimahesabu Young Africans akishinda na viporo vyake anaweza kumshusha Azam katika nafasi ya pili na yeye kuweza kuikalia nafasi hiyo. Azam ameshakwisha kucheza michezo 28, amekusanya alama 54. Young Africans leo anaenda kucheza mchezo wake wa 26 na amekusanya alama 50 kwenye michezo 25 ambayo ameicheza. Anaenda kukutana na KMC ambayo iko dhaifu ile hali, ipo katika nafasi ya 18 baada ya kucheza michezo 27 na imekusanya alama 27. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pia huenda ukawa mchezo Rahisi sana kwa Young Africans, lakini huenda ukawa mchezo mgumu sana kwa Young Africans, na hii ni kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo KMC wameendelea kuweza kuyapata kwenye michezo yao, lakini pia nafasi ambayo wapo katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nafasi ya 18, yani kwenye kushuka daraja kabisa kule, kwa sababu chini yake anayemfuatia ni Mbao, alafu anafuatia Singida United. Kwa hiyo kwa vyovyote pia KMC atataka kuweza kupambana, pengine kuweza kuonyesha ushindani ama kuweza kuonyesha ile nia ya kutaka kutoka huku chini, na kama KMC atafanikiwa kuweza kushinda kwenye mchezo siku ya leo, maanake ni kwamba atafikisha alama 30 na anaweza kumshusha, anaweza akapanda mpaka nafasi ya 16 ambako yuko Mbeya City. Kwa hiyo kuna uhakika wa kuweza kumshusha Mbeya City alafu KMC akapanda iwapo atafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi leo mbele ya Young Africans, ambayo nafikiri pia itatamani kuendelea kuendeleza wimbi la ushindi mbele ya KMC. Nikukaribisha uweze kuandika maoni yako, ni muhimu sana, na nitakuwa napitia kile ambacho utakuwa kukiandika ili taarifa hizi pia ziweze na kufikia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kubwa sana kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Mwema.